Naam, mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye masuala yanayohusu afya, na kwa siku ya leo tunakwenda kuangalia namna nzuri ya kukata vidonge. Ni muhimu kuligusia hili kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wakipewa vidonge ambavyo labda anafika nyumbani kwa ajili ya kwenda kumpa mtoto wake sasa, na huyo mtoto hawezi akatumia kile kidonge chote. Kwa hivyo unakuta mzazi ama mlezi analazimika kukikata kile kidonge ili mtoto aweze kupata dozi ambayo inastahiki. Kwa hivyo kwa siku ya leo tunakwenda kuangalia kimashine kidogo ambacho kinasaidia katika ukataji wa vidonge hivi. Na ikumbuke kwamba sio vidonge vyote ambavyo unaruhusiwa kuvikata. Vingine ukivikata unakuwa unaviharibu na havitaweza kufanya kazi inavyotakikana. Lakini kwa vile ambavyo vinaruhusiwa kukatwa kitaalamu, na vingi unakuta viko scored. Sio kwamba kila ambacho kiko scored ambacho kina mstari katikati au mistari miwili kinamaanisha unaruhusiwa kukata, hapana. Lakini kwa vile ambavyo vinaruhusiwa kukatwa na vina mistari aidha mmoja au miwili, kama kwa mfano hichi hapa hivi ninavyokuonyesha hapa hivi, vina mstari katikati. Kwa hivyo namna ya kuvikata hivi, kwa mtu ambaye yuko precise anaweza kulenga, anaweza akakimega pale katikati namna hii, lakini hiyo njia sio rahisi sana kuweza kupata exactly kwamba sehemu mbili zinazolingana, kwamba huku nusu na huku nusu, inakuwa changamoto kidogo. Sasa ili kuweza kukwepa hiyo changamoto, wataalamu walikaa wakatengeneza device ambayo inasaidia kwenye kukata hivi vidonge, inaitwa tablet cutter. Hii hapa unaweza ukaitumia kwa ajili ya kukatia vidonge. Na namna unavyofanya kama unavyoiona hapa, hapa kuna kama kisu hapa katikati hapo kuna kisu, alafu kidonge chako unakiweka hapa, kiwe na shape yoyote ile, unaweka tu hapo, alafu unakibalansisha vizuri. Kadri kinavyoshuka chini kinakuwa kimejaa hapo, alafu unavyofunika hivi, wataalamu wametengeneza hichi in such a way kwamba hiki kisu chake kipo, hiki kisu chake hichi kipo katikati kabisa. Kwa hiyo ukikifunga namna hii unakuwa umekata, alafu ukabonyeza unakata kile kidonge katikati na chenyewe kitadondokea humu. Kwa hivyo kama unataka kukata robo, manake utachukua tena vile vipande utaweka tena hapo katikati, alafu utabonyeza hichi kwa ajili ya, utagandamiza kwa ajili ya kukata tena mara ya pili ili kupata robo ya kidonge. Cha muhimu kusisitiza katika hili ni kwamba sio vidonge vyote inaruhusiwa kuvikata. Kuna baadhi ya vidonge ambavyo haviruhusiwi kuvikata kwa sababu ukikata unakwenda kuharibu namna fulani ambayo hicho kidonge kimetengenezwa ili kiweze kufanya kazi yake kwa muda ule ambao unakusudiwa. Na katika makala inayokuja tutakwenda kuangalia sasa ni vidonge vipi ambavyo unaweza ukakata bila shida na ni vipi ambavyo hauruhusiwi kuvikata. Kwa hivyo kabla hujaamua kukata kidonge, muulize kwanza mtaalamu, muulize mfamasia wako kama hicho kidonge kinaruhusiwa kukikata au la, kwa sababu kunakuwa na, kwa mfano kwa dawa hizi za watoto, dawa kwa mfano paracetamol, kuna vidonge, kuna syrups, kuna solutions kwa ajili ya kunywa na vitu namna hiyo. Kwa hiyo badala ya kuchukua vidonge kwa ajili ya mtoto ambaye hicho kidonge unakwenda kukikata, ni vizuri kuchukua ile formulation ambayo mtoto ataweza kuitumia, ambayo ni ile ya maji, be it solution ama suspension. Kwa hiyo ni vizuri kupata dawa ambayo ni sahihi kwa ajili ya mtumiaji ambaye ataweza kutumia ikiwa kwenye fomu hiyo. Pale inapolazimika, kama viko vidonge peke yake sasa vya paracetamol kwa mfano, halafu hamna dawa ya maji ile, kwa hiyo mtoto ana homa anatakiwa atumie paracetamol. Kwa hiyo kama hamna ya maji anaweza akachukua ile paracetamol ya vidonge akaikata. Sasa namna nzuri ya kukata, unaweza kutumia device kama hii kama unayo, inakuwa ni rahisi zaidi na unakuwa umekata exactly katikati. Kwa hivyo katika makala ijayo tutakwenda kuangalia ni dawa zipi ambazo hauruhusiwi kuzikata. Kwa hiyo Stay tuned kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Tafadhali bonyeza subscribe hapo chini, na ukiwa na ujumbe wowote ama una swali tuandikie kwenye sehemu ya comment, na tukutane kwenye makala ijayo kwa ajili ya kuangalia sasa ni dawa gani au dawa ipi ya mfano ambayo hairuhusiwi kukatwa na ni kwa nini ile hairuhusiwi kukatwa. Mpaka wakati huo, bye bye.